Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Uongozi wa Lipuli FC umesema kuwa miongoni mwa wachezaji ambao hawajaripoti kambini sasa ni pamoja na nahodha wao Paul Nonga ambaye anaidai timu hiyo kama ilivyo kwa wachezaji wengine, na timu hiyo imeshindwa kulipa madeni hayo kutokana na ukata wa fedha. Kaimu katibu mkuu wa Lipuli FC Robert Kisinini amesema endapo atatumia fedha kumshawishi Nonga kurudi kambini inaweza kuharibu upepo ndani ya klabu, huku akiulizwa swali bora kipi, kuokoa 28 au kuokoa mmoja na kuharibu hao 28?
Nonga ni moja
Toa jibu.
imeandikwa.
Bora kipi, kuokoa 28? Imeandikwa nini?
Imeandikwa.
Imeandikwa nini? Mimi nimekuuliza swali Philbert.
Akipotea mwanakondo mmoja unawaacha wale 999 unaenda kumtafuta mmoja. Lakini sasa nakuja kwenye point yangu.
Kwa hiyo ni bora kumleta, kutoa fedha zile akalipwe Nonga afu tu niwapoteze huku.
Ni bora ukaokoa wale 28.
Sasa mbona umesema basi hapa wewe usitumie maandiko sasa, usitumie maandiko, utumia maandiko hapa.
Mimi nimesema imeandikwa.
Philbert, ukitumia maandiko hapa tuendi sawa. Wewe sema tu, we tengua tu, sema hivi ni bora kuokoa 28 kuliko kuokoa huyu mmoja.
Okoa 28 yani okoa 28.
Afu ni nahodha au kwa sababu kuna sehemu atakuwa ni wananukia nukia kumuita.
Ya, ni nahodha.
Si unajua tena.
Profile yake ni kubwa Tanzania, Paul Nonga.
Sure.
Na amecheza vilabu vingi, Mbeya City, Mwadui, Lipuli, amecheza Yanga. Kwa hiyo profile yake ni kubwa. Kwa hiyo kokote kule anaweza kucheza kwa msimu huu, msimu ujao, vinginevyo.
Ni sahihi.
Ingawa sasa mwisho wa siku inakuja kwamba vilabu vyetu hivi vinapitia katika wakati mgumu kama hivi, na wakati huo mgumu unakuja kwa staili ya kukosa fandi, havina ufadhili, havina nini, na kama mnavyojua katika mikoa yetu hakuna mazingira rafiki sana kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo watu wa kujitangaza ambao wanaweza katoa fedha nzuri kwa ajili ya vilabu vyetu mara nyingi wamekuwa hawapo, na mpira wetu hauko katika mfumo wa biashara, bado tunacheza lile soka la ridhaa, na hii limekuwa ni tatizo ambalo limekuwa linapelekea timu nyingi zishindwe kujimudu, kujiendesha, kulipa mishahara hata kwa kiwango kidogo ambacho wanalipa.
Tena tatizo kubwa sana.
Leo unaweza kukuta mchezaji wa Lipuli, labda mchezaji mkubwa akawa hazidishi milioni na 500,000 kwa mwezi mathalan, lakini bajeti yao kwa mwezi mishahara yao isizidi milioni 40, ikawa ni shida kuweza kuwalipa.
Ni sahihi.
Na ndio maana kama
Ni changamoto Philbert.
ni changamoto kubwa sana.
Yaani huu ukata ambao unazitafuna hivi vilabu vyetu ni changamoto kubwa sana. Nadhani utakumbuka hata kule Morogoro, sehemu ambako walifikia Ndanda wakati wanaenda kucheza mechi ya ligi kuu.
Siku ile.
Hivi kweli kwa vilabu vyetu na ni ligi kuu soka Tanzania bara, kweli wanaweza wakaenda kupumzika maeneo kama yale?
Hoteli ya shilingi 15,000 ndio hivyo, maisha lazima yaendelee. Maana ambayo kwa mji wa Morogoro ndio hoteli ya kiwango cha chini. Hoteli ya shilingi 15,000 na hiyo ni Ndanda. Na mpaka muda huo kama uliangalia vizuri siku ile wamekaa nje bado hawajapata ruhusa, yani uongozi bado unaendelea kubagain. Unadhani uko na bargain nini?
Ni changamoto.
Tupunguzie basi, punguza kidogo, tunataka vyumba vingi.
Kupunguzia bei. Ila mwonekano vile ulikuwa meneja siku ile.
Ndio, sasa wewe si uliona wamekaa nje, washikaji kibao wako nje wana sasa hao jamaa bwana, mbona hawaji nini?
Mimi niliona tu amekaa nje.
Maana yake wana bargain. Tupunguze kidogo, tuweke 15,000 maana yake tuje hata shilingi 10,000 basi.
Da, ni changamoto aisee. Lakini hapo hapo Philbert Gabriel, tukielekea kule Msimbazi, TFF sawa imezuia uwanja wa Mo Simba Arena kutumika kwa mechi za kirafiki kwa kuwa uwanja huo ni kwa ajili ya mazoezi pekee.
Lakini kuna mechi nadhani ya kina dada iliwahi kuchezwa kule.
Mo Simba Arena ya ligi.
Yep. Ligi ya wanawake.
Sio kama ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambapo walikuja, walikuwa sio wa Tanzania, walikuwa ni nchi gani walikuja kwa ajili ya kutembea?
Oh, Ujerumani eh?
Yep.
Ujerumani. Ya, okay, sawa.
Yes, walikuja kutembea wakaenda kule.
Sasa hata kama Simba wanacheza, wanafanya mazoezi, ule uwanja labda kidogo napata sipati picha sana, una mapungufu gani?
Hivi ngoja kwanza. Uliangalia game ya jana?
Sikubahatika kuiona na nafikiri.
Ungeiona kwa sababu kwa kipindi hiki tulicho nacho, hiki kipindi ambacho tunaambiwa tuwe tunachukua tahadhari zote. Ule uwanja ulikuwa si rafiki.
Kwa maana hiyo kwamba Nje ya pichi jamu ilikuwa ni kubwa,
Nje ya pitch. Kwenye pitch, yes, pale nje ya pitch ndio kulikuwa kuna changamoto kwa sababu pale hamna sehemu ya kukaa.
ni wote tunasimama, na nafikiri hauna uzio.
Na mimi mwenyewe nilikuwa ninatilia, yani ni kifensi walikitengeneza pale na watoto walikuwa ni wengi sana wamebanana.
Kwa hiyo sasa maanake hata namna ya kuweza kuzuia ni kazi.
Kwa hiyo ni tofauti na Na kesho, mechi ya kesho ya KMC ni mechi ambayo itakuwa ni ya mfano kuelekea tarehe 13 ambapo kuna viporo vinaanza kuchezwa. Kesho ni mechi ya kirafiki kati ya Azam na KMC ambapo TFF wameelekeza kuwa mechi ya kesho itakuwa ni ya mfano.
Sasa ni ya mfano ndio. Azam ni moja ya timu ambao walikuwa wamefunga ule mtambo wa kisasa kwa ajili ya kusafisha. Unapita katikati unapuliziwa kama kiyoyozi fulani pale. Na mechi yao na Transcamp niliangalia kwa makini sana. Kulikuwa kuna mazingira ambayo kidogo yalikuwa ni rafiki sana lakini tatizo kubwa lilikuwa pia watu kuna mahali fulani walikuwa wamekaa kama vikundi. Yaani kulikuwa kuna tatizo wanavyoingia kuna tafuatwa taratibu zote. Namna ya ukaaji ikawa ni changamoto.
Ni sahihi.
Na nafikiri hata katika uwanja wa Uhuru hilo lilikuwepo.
Wahuru ndio kwenye kuingia yani kuingia pale walikuwa vizuri na sanitizer zilikuwa zinatumika vizuri na ulikuwa uingia pale bila barakoa, lakini sasa mle ndani kule unajua kumbuka pale hivi dakika 90 kweli unaimba unashangilia barakoa.
Mtu afika mle anashusha barakoa anachana nayo afu wanaenda anakaa makundi makundi. Joto la Dar es Salaam.
Alafu uliona wakati watu wanafunga walivyokuwa wanashangilia, ni changamoto.